Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jovina Julius. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Ushuhuda wangu wa kwanza, napenda kumshukuru Mungu, nilikuwa nateswa na tumbo toka 2018. Tumbo lilikuwa linajaa sana. Tumbo limenitesa sana, nimehangaika sana, lakini sikupata msaada wowote. Mi nilienda hospitali. Wakati haya matatizo hayajaanza kunipata, nilikuwaga na mimba ambayo ndo niliendaga hospitali kupima mwezi wa kwanza, wa pili. Lakini narudi wa tatu nikiwa katika hali ya tofauti. Niliambiwa kwamba mimba haijatoka ila uende upumzike miezi miwili alafu urudi. Wakati nimeenda nyumbani kwa mwezi wa 11, nilianza kuugua, nikalala mwezi mzima. Lakini baada ya hapo ikanibidi mimi niende hospitali kubwa. Hospitali kubwa na penyewe walitaka hela ili waniweke kwenye x-ray waniangalie. Sikuwa na hiyo hela, ila waliwashauri wazazi wangu waende nyumbani wanipumzishe nisifanye kazi ngumu, ila nitulie tu. Kaniambia mimba ipo. Na mimi nikaanza kuhangaika kufanya hayo ambayo nilikuwa nayafanya kwa manufaa yangu binafsi, kwa sababu nilikata tamaa, sikuona yani la ile ya kusema kwamba nina kiumbe au nina nini. Lakini baada ya hapo nienda Morogoro kwenye hospitali kubwa, nikachekiwa hivyo hivyo na yenyewe nikaambiwa yasiyoeleweka. Nikaenda nikadiriki kwenda mpaka kwa uganga, kwenye waganga wa kienyeji. Kuna mama mmoja niendaga, akaniambia we mimba huna, lakini umewekewa matatizo tu tumboni. Nikaona kwamba ni uongo, kwa sababu mimi nilikuwa sina imani na waganga. Lakini mimi toka siku hiyo nimeanza hivyo kuhangaika, nimekunywa madawa sana ya kienyeji. Kitu ambacho nilitumia sana ni dawa za kienyeji kuzinywa, lakini mafanikio sikuyaona. Nikaanza kuwa naenda kwa kila nikisikia kuna nabii fulani naenda natumia maji, mafuta, lakini sikuona dalili zaidi ya kujiongezea matatizo. Na wakati nafikia wakati wa kutengwa na wazazi wangu, kuingia kwenye uzinzi, mambo yasiyoeleweka, nikawa nimetengwa sana na wazazi wangu. Mimi ninachotaka kudhibitisha ni kwamba nimepona, kwa sababu mimi ilivyokuwa ikifika mwezi wa 11 tumbo langu linajaa na naumwa sana hadi ya imani sina. Vyakula vingine ilikuwa siwezi kula, lakini toka nilivyokanyaga madhabahu ya Shekina mwezi wa 11, mimi sijaona dalili ya kuvimba tena tumbo. Sijaona dalili ya maumivu popote. Hata kukaa kwenye kiti nilikuwa siwezi kukaa hata kumaliza saa moja. Lakini sasa hivi nakaa hata masaa, siumii wala sipati matatizo yoyote. Tumbo lililokuwa linajaa linavimba hadi pumzi inakata, kuimba siwezi, kuongea naongea kidogo, yani nahema kwa shida. Sasa hivi kila kitu kimeondoka kwangu. Tumbo langu lipo kawaida, limerudi katika hali yake ya zamani. Hicho ndo kinanithibitishia kwamba mimi nimepona na nimepona kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.